Shukran sana, shukran sana mtazamaji. Na mkaka mmoja hapa, au ukitazama mwenyewe kafurahi sana eh? Mwenyewe ukijaribu kuangalia jamaa anapiga smile. Labda mkaka, kabla tuweze kuendelea, sote ndio unaitwa nani, unatokea maeneo yapi, hasa unajishughulisha na nini?
Okay, kwa majina naitwa Timothy Pepela kutoka Kitale yetu hii mahali inaitwa Tiwani, barabara mpya.
Wasema kwamba tunatokea pale Tiwani, maeneo ya barabara mpya. Leo ile basi tunazungumza kuhusiana na haya swala. Labda ushaikuwa na mpenzi ukajikuta in that situation eh? Wewe unapenda mtu hadi anakufanya kuwa slave. So labda umependa mwanadada, inafika mahali huyu mwanadada anakukosea, lakini wewe binafsi unakuja kumuomba msamaha ili kuweza mambo kuweza kuwa sawa. Labda tuweze kuambia story yako ilikuwa vipi?
Okay, nini situation kama hii yako na yako sana kwa vijana kama sisi. Unaweza kuja ukapata mwanadada mmoja ambaye nafsi yako imemlalia sana, inamtaka. Huyu mwanadada utakuja umueleze hivi hivi akukubalie. Alafu huyu mwanadada itafika mahali aone kwamba ni kama ni yeye peke yake ndiye ako kwa moyo yako na chochote kile anataka utamtimizia. So, na inafika mahali anaanza kubeba ujinga, anaanza huu, ama unafika mahali anakupigia simu mara moja hivi anakata, anapiga anakata. Hey, unashindwa, unaanza kumuuliza kwani nimekukosea ama shida ni gani? Si uniambie tu nisamee kama basi nimekukosea. Na inali hujamkosea popote ni
Labda tu ukisalia pale pale tukizungumza tu kuhusiana na wewe binafsi, labda umewahi jikuta in the same same situation, ilikuwa vipi?
yeah. Kulitokea tu kwanza, mimi ni mpenda mpira, nikatokea nimeenda games siku moja, nimeenda kucheza, akakuja akanipigia missed call kama mbili, yeye huwa hapigii sana, anapiga moja ama mbili, na ikakuwa niko uwanja, simu iko kwa bag. Wakati nimetoka nimemaliza, nikarudi kumpigia, nikapiga missed call karibu sita, ishikwi, nikatumia SMS hawa reply. Hey, nikaanza kuomba msamaha, nikasema cheki basa, pole tafadhali nisamehe tu kama nilikukosea sijui nini. Ikatokea hapo
Labda situation kama ya so, labda umejitoa ndani ama bado wewe ni yule slave, yule tu slave wa mapenzi ambaye labda umepatia mtu roho yako yote binafsi, labda ulifanya vipi ili ukaweza kujitoa kwa hii situation?
Hiyo situation nina bado hadi mpaka saa hizi niko nayo ndani kidogo, lakini niko na jaribu kuanza kutoka tu polepole, yani kuanza ku avoid mtu ukimuongelesha, ukiona ni hivi wewe unajikeep, yani usimpende sana yako.
Kwa wale vijana ambao hivi sasa wanakutazama moja kwa moja, so wangependa kufahamu ama ungependa kuambia nini kuhusiana na masuala ya mapenzi? Maanake tumeona baadhi tu ya vijana hasa, labda hapo jana kuna mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT ambaye aliweza kujirusha kuhusiana tu na haya masuala ya mapenzi. So labda ungependa kuambia vipi?
Mi kile ambacho ningependa kumwambia saizi, hao wanadada ni wengi, usijiweke kupenda mwanadada mmoja, usimpe nafsi zako zote ati unampenda sijui nini, ama kama unampenda usimuoneshe ya hadharani tu hivi ati unampenda, yani atakuchukulia kuwa mjinga, atapatana na mwingine huko nje kidogo kidogo hivi, alafu yeye akikuomba kitu hiyo siku kumwambia una, atakwambia kumbe ni kumaanisha unipendi. Sasa anaanza kutafuta tafuta kwengine hivyo, alafu itakuwa tu wewe ni kama backup kwa kukuitisha msaada.
Labda tukizungumza hivi sasa, labda ukuwe na fursa nzuri ama chance ya kupatana na mwanadada, labda ni asilimia ngapi ambayo unaweza kupenda mwanadada?
Ikienda sana ni kama 5 hivi.
5%. Shukran sana mtazamaji, ni mkaka mwingine tu ambaye basi tumeweza kuzungumza tu kuhusiana na haya maswala. Ni maswala haya, maswala ya uslave. Moja kwa moja tu niweze kumtafuta vile vile mwanadada mmoja aweze pia kutuweza kutueleza je, ni wanadada ndio huwa wanatumia wanaume ama je pia ni wanaume ndio huwa wanatumia wanadada? Shukran mtazamaji, tena ni fursa nyingine basi nimeweza kupatana na mwanadada mmoja. Ukiangalia mwenyewe kavalia specs ama kavalia machoni kidogo bwana, nafurahisha sana. Labda kwa faida ya watazamaji pale ndani ya Sauti ya Jamii 026, tuambie unaitwa nani, unatokea maeneo yapi na unajishughulisha na nini?
Naitwa Mwasi, natoka Soko la Ruto, nyumbani ni Siaya. Hapa campus
Anasema kwamba anatokea pale maeneo ya Kipsongo. Labda tunazungumza tu kuhusiana na swala hili, ni masuala ya mapenzi tu. Labda ushaijikuta huko kwa mapenzi ile in a way that unapata labda unakuwa like a slave eh? Unapenda mtu hadi inafika mahali yeye anakukosea, lakini wewe ndio unaomba msamaha. Labda tuambie, tupatie tu kifupi story yako, labda ilikuwa vipi na labda ulijitoa vipi?
Okay, mi story yangu iko tu nilimpenda, tukakaa naye kwa mahusiano, lakini ni chali yako harsh, alikuwa mharsh unaona.
Disrespectful, yani then attention yake pia hukuwa anampatia. So akikosa anataka mimi ndo nimwombe msamaha. So nilikuwa tuna back down because of my love to him. Naomba msamaha na relationship inaendelea, but vile nilikuwa naona it was as if mimi ndo nilikuwa najiforce kwake ama nilikuwa na force kumpenda, nikaamua kuquit.
Labda ukizungumzia tu haya masuala, labda ni kitu gani hasa imaifanyika ama ni kitu gani amai kufanyia hadi ukafeel like yani hadi machozi kakutoka tu sababu unampenda?
As in, kitu alifanya was that alikuwa ananicheat. Sasa vile nilikuja kutinga, nilikuwa na backbite kitu kaa hiyo. Sasa he was like, niambie mtu alikuambia mara sijui nini, vitu mob tu. Nikamwambia tu babe, pole tena kama nimekukosea, I'm sorry. Lakini hapo enyewe yeye ndiye alinikosea, unaona? Yeye ndiye alinikosea. Na in real sense, ye alikuwa ana cheat, unaona?
Aha.
Alikuwa ana cheat but hakutaka nimwambie. Sasa nikakaa tu chini nikaangalia nikasema, ah, the relationship is not working, there is no need for me to force issues. Like I do.
Better you live kwa sababu hasa labda ulikuwa unampenda, mapenzi yalikuwa ameshika chini. Ni mbinu gani ulitumia kuachana huyu kijana ama mwanaume?
Okay. Kumbe nilikuwa nampenda sikatai, lakini ilikuwa ni maamuzi nilishajichukulia mwenyewe. Nilianza kukatisha maongezi yetu, unaona? Juu alikuwa ule mse mwenye nisipompigia nipigie, nisipomtext anitext. So pia mimi nikaenda nikaingia tu kwa hiyo mood yake. Simtext, simpigii. Sasa nilikuwa nafanya was that na make sure sina SMS kwa simu na sina credit. Unaona? Juu nikikuwa na credit kuna tu kafeeling kanisukuma tu, let me check on him. So nikishakuwa na eti sina credit, sina SMS, nakaa tu najishughulisha na mambo yangu. Alafu especially nilikuwa nasikia music inaniondolea stress, alafu nakaa kwa kampani ya mabeshtes wangu ya making stories, kitu kama hiyo, najikeep tu busy with something else ndio nijaribu kumsahau.
Labda haswa ilichukua muda gani hadi ukakuja kuheal up, eh? Ilichukua muda gani haswa?
Muda sio kesho nataka mara moja kwa naenda. Mimi kitu nilifanya ni moja. As in, ilikuwa inani hurt by the way. So niliamua tu kumapproach, nikamwambia tu babe, si kwa ubaya, lakini hii relationship nataka tu iend juu sioni ikiwork. And then he was like, what are the reasons for you to end the relationship? Nikamwambia the reasons that unipatie attention yako, unani ignore, sikai mtu ana exist kwa life yako, so better you leave, you go your way, I go my way. And then kama lazima tukuwe in a relationship, go sit down and think about it. Pia mimi ni but sidhani. Let's just make end of this all nini, all this shit called love relation. Na nikatoka nikaenda.
Ukajitoa ukaenda, ukatoka ukaenda.
Hey, hey,
Tuseme kwa mfano saizi moja kwa moja upatane naye kwa barabara, tuseme bahati mbaya tu, labda unaweza mwambia nini?
eh. Si hi, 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 anaenda.
Hai.
Hey.
Kuna wale wanadada ambao hivi sasa labda wanakutazama moja kwa moja, labda ushaikuwa in the same same situation tu kama yako ya kuwa slave kwa mapenzi, labda ungependa kuambia nini?
Okay, kwa wanadada wenzangu tunaweza sema kukuwa na space yako ni kitu poa, unaona. Once ushajikuta kwa mahusiano na unaona chali hakupendi, better you leave. Stop hurting yourself juu chali ni wengi, unaona. Saa zingine wewe kukuwa mtu wako, unaona. Utakaa tu hivyo, heri utoke ukae kwa space yako, you do your things. Make sure you are happy yourself, unaona. Hakuna haja ukae kwa relationship itakuhurt by the end of the day. Mtu mwenye ako irresponsible to you, mtakuja tu mnameet alafu mnaingia kwa relationship.
Labda wewe kama mwanadada ndio ujue mwanaume kwamba ako caring ama mwanaume anakupenda, labda so inafaa mwanaume akuwe anafanya nini na nini?
According to me, mwanaume first nataka full attention, unaona, full attention, and then second, ana value my presence, unaona, yeah, ana value my presence, then anakuwa mtu, yani mtu mwenye hata in case kuna kitu imepop up, anakuwa free to communicate.
Yes.
Namwambia tu babe, hii na hii na hii imefanyika na sikuwa naona imefanyika vizuri, nilikuwa naona tunafaa kufanya hivi, wewe unaonea aje, unaona? Na tunapata ndio tunasolve issue, si mtu anajinyamazia alafu at the end of the day it's ending up as hurting you na Ina create many many.
Shukrani sana. Labda tukizungumzia leo kuja upatane na new catch ama mwanaume mwingine, labda ni asilimia ngapi ya mapenzi unaweza mpatia? What percentage exactly?
Sai vile tunaongea,
Aha.
nikikutana na new catches, siwezi mpenda ile 100%. Unaona?
Mhm.
At the beginning of our love story, naweza mpatia ka time hivi. Kwanza nione kama ni mtu serious.
Kama mimi.
Ka time tu, siwezi enda deep.
Aha.
Juu hiyo si rahisi.
Shukran sana, shukran sana. Basi ni wakati mwingine basi pia nimeweza kuzungumza na mmoja mwanadada, labda tu pia tuweze kupatana na mwanadada mwingine pia aweze kutuambia, je, wanaume pia huwa wanafanya watu kama slaves? Hadi hapo sina la ziada, endelea kutazama.